Tutaanza na nafasi ya mjumbe ambayo ilikuwa ina watu wawili. Nafasi zilikuwa na watu wawili, kulikuwa kuna Enoch Bigane na Geoffrey. Geoffrey kapata kura za ndio 15, hapana moja. Zilizoharibika ni kura tatu. Enoch Bigane kapata hapana 14, ndio 4. Mwakilishi wa vilabu Bwana Alex Mwambipile ndio 5, hapana 13. Mkutano mkuu Mashango, Mohamed Mashango, kwa hiyo ndio ni 11, hapana 7. Katibu msaidizi Daniel Donald Mwandemani, hapana 11, ndio 7. Katibu mkuu Lucas Kasimili Kubaji, zimeharibika kura 2, ndio 6, hapana 10. Makamu mwenyekiti zimeharibika 2, ndio 6, hapana 10. Mweka hazina zimeharibika kura 3, ndio 6, hapana 9. Nafasi ya mwenyekiti ndio 4, hapana 14. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa mujibu wa kanuni, naomba niseme specific kanuni, nitaomba ni recall hapa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kanuni inaelekeza kwamba mgombea anapaswa kuwa na kura nusu zinazozidi nusu ya wajumbe waliopo. Kwa hiyo kwa mujibu wa matokeo haya, kwa hiyo maana yake mjumbe mkutano mkuu wa TFF ni Bwana Mohamed Mashango na mjumbe wa kamati tendaji ni Bwana Geoffrey Mkumbo. Kwa hiyo vyama vya soka baada ya ripoti vitapata maelekezo kutoka kwenye kamati. Nadhani zoezi letu linahitimishwa hapo. Sawa sawa wajumbe. Kwa hiyo vyama vya soka mtapata maelekezo kutoka kamati ya uchaguzi ya TFF.